Sinodi ya Mwanza ni mwanzo. Ee Bwana, ulitafakari agano, usisahau, usisahau milele uhai wa watu wako walioonewa. Usisahau, usisahau milele uhai wa watu wako walionewa. Ee Mungu usimame, Ee Mungu usimame, ujitetee mwenyewe, usisahau sauti ya watesi wako. Ee Bwana, Ee Bwana, ulitafakari agano. Ee Bwana, Ee Bwana, ulitafakari agano. Usisahau, usisahau milele uhai wa watu wako walioonewa. Usisahau, usisahau milele uhai wa watu wako walioonewa. Kumbuke kusanyiko lako uliloliongoza zamani, ulilolikomboa liwe urithi la urithi wako. Ee Bwana, Ee Bwana, ulitafakari agano. Ee Bwana, Ee Bwana, ulitafakari agano. Usisahau, usisahau milele uhai wa watu wako walioonewa. Usisahau, usisahau milele uhai wa watu wako walionewa. Ee Mungu usimame, Ee Mungu usimame, ujitetee mwenyewe, usisahau sauti ya watesi wako. Ee Bwana, Ee Bwana, ulitafakari agano. Ee Bwana, Ee Bwana, ulitafakari agano. Usisahau, usisahau milele uhai wa watu wako walionewa. Usisahau, usisahau milele uhai wa watu wako walionewa.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Mwanza. Mwanzo mpya. Wapendwa katika Kristo, karibuni katika adhimisho la Misa Takatifu, ikiwa ni siku ya tatu tukiendelea na juma letu la shukrani na ukarimu. Siku ya leo tunajumuika na vyama vya Karama na wazee na wastaafu. Basi tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa watu wa shukrani na ukarimu, hasa leo tunapokuja kutoa shukrani zetu na ukarimu wetu kwa Baba Mhashamu wetu mkuu, hasa katika kujumuika kuchangia juhudi na namna mbalimbali za kuendesha utume wetu kama Jimbo Kuu la Mwanza. Tumuombe Mwenyezi Mungu katika adhimisho la Misa Takatifu hii, na hapa tunamkaribisha Baba Vika Jenerali wa Watawa Father Andrew Masawe aweze kutuongoza katika adhimisho hii. Baba, karibu.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tuweze kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, Kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, kwa kufundishwa na Roho Mtakatifu tunathubutu kukuita Baba. Uikamilishe mioyoni mwetu roho ya kuwa wana, ili tustahili kuingia katika urithi tulioahidiwa kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Ezekieli sura ya kwanza aya ya 2 hadi aya ya 5 na sura ya na aya 24 hadi aya 28. Siku ya 5 ya mwezi, nao ulikuwa mwaka wa 5 wa kuhamishwa kwake Mfalme Yehoyakini, neno la Bwana lilimjia Ezekieli kuhani mwana wa Buzi kwa dhahiri katika nchi ya Wakaldayo karibu na mto Kebari. Na mkono wa Bwana ulikuwa hapo juu yake. Nikaona na tazama, upepo wa dhoruba ulitoka upande wa kaskazini, wingu kubwa sana pamoja na moto, ukifanya duara ya nuru na mwangaza pande zote. Na katikati yake kitu kama rangi ya kaharabu katikati ya moto huo. Kukatokea katikati yake mfano wa viumbe hai vinne. Kuonekana kwao kulikuwa hivi: walikuwa na sura ya mwanadamu, nao walipokwenda walisikia mshindo wa mabawa yao kama mshindo wa maji makuu, kama sauti yake Mwenyezi, mshindo wa mvumo kama mshindo wa jeshi. Hapo waliposimama walishusha mabawa yao. Tena palikuwa na sauti juu ya anga lile lililokuwa ya juu ya vichwa vyao. Hapo waliposimama walishusha mabawa yao. Na juu ya anga lilikuwa juu ya vichwa vyao palikuwa na mfano wa kiti cha enzi, kuonekana kwake kama yakuti samawi. Na juu ya mfano huo wa kiti cha enzi ulikuwako mfano kama kuonekana kwa mfano wa mwanadamu juu yake. Nikaona kana kwamba ni rangi ya kaharabu, kama kuonekana kwa moto ndani yake pande zote. Tangu kuonekana kwa viumbe vyake juu Na tangu kuonekana kwa viuno vyake na chini, na naliona kama kwamba ni kuonekana kwa moto, tena palikuwa na mwangaza pande zake zote, kama kuonekana kwa upinde wa mvua ulio katika wingu siku ya mvua, ndivyo kulivyokuwa kuonekana kwa mwangaza ule pande zote. Ndivyo walivyokuwa kuonekana kwake mfano huo wa utukufu wa Bwana. Nami nilipoona nilianguka kifudifudi. Neno la Bwana.
Utukufu wako unajaza mbingu na ulimwengu, mbingu na ulimwengu. Msifuni Bwana kutoka mbinguni, msifuni katika mahali palipo juu. Msifuni enyi malaika zake wote. Msifuni majeshi yake yote.
Wafalme wa dunia na watu wote, wakuu na makadhi wote wa dunia, vijana waume na wanawake, wazee na watoto. Na walisifu jina la Bwana, maana jina lake peke yake limetukuka. Adhama yake juu ya nchi na mbingu.
Mitume walipokuwa wakikaa Galilaya, Yesu akawaambia, Mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Wakasikitika sana. Hata walipofika Kapernaum, wale watoza nusu shekeli walimwendea Petro wakasema, Je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli? Akasema, hutoa. Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, Waonaje Simoni, wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni? Naye aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, basi kama ni hivyo, wana ni mahuru, lakini tusije tukawakwaza. Nenda baharini ukatupe ndoana, ukatwae samaki yule azurukaye kwanza. Ukifumbua mdomo wake utaona shekeli. Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Neno la Bwana.
Tunapokusanyika hapa katika mwendelezo huu wa kumrudishia Mungu shukrani na ukarimu wetu, na leo ni kundi maalum sana katika kanisa na katika jimbo. Huu ndio utajiri wa imani, kwamba wazee na wastaafu na vyama vya karama tunakuja jimboni, tunakusanyika kumwambia Mungu asante kwa zawadi ya vyama vyetu vya karama, asante kwa uzee na ustaafu wetu. Na maandiko, nimependa Injili hasa hii sehemu ya mwisho, Yesu anapomwambia Petro, na mimi nenda kachukue shekeli hii ndani ya mdomo wa samaki, peleka, hiyo ndio kodi yangu. Huko ni kujitambua. Alikuwa na mamlaka pia ya kusema mimi ni Yesu, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mkubwa sana na sifanyi hivyo, lakini ni wajibu. Kwa mimi nawapongezeni sana wazee na wastaafu wetu na vyama hivi ambavyo tunakusanyika hapa na watoto wa Mungu tunaotambua umuhimu wa siku hii katika kutegemeza jimbo. Inaleta furaha kwamba wote kwa pamoja, watoto, vijana, vyama vya kitume na taifa lote la Mungu, kila mtu ana nafasi yake ya kufanya haya ambayo tunafanya ili kumwezesha Baba Askofu Mkuu katika hizi kazi. Sasa Kristu yeye, somo lile la kwanza, tunapokumbushwa na Nabii Ezekieli kwamba ufalme huu wa Mungu ulikuwa ni kitu kikubwa, ulifananishwa na dhahabu hii inayong'aa, watu wakaipenda. Huyu ni Ezekieli anatukumbusha hilo kwenye ile somo la kwanza. Lakini haukuishia tu pale, walitamani uendelee kuonekana hata kwenye mawingu, hata kwenye upinde wa mvua, ule ukuu wa Mungu uendelee kung'aa kila mahali, kwamba watu wakiangalia upinde waone ukuu wa Mungu. Injili hakusita kutukumbusha au kutuambia kila mtu ni lazima atende wajibu wake. Sasa leo tunakuja, si kwamba kudhoofika kwetu au uzee wetu ni makosa, ni zawadi. Sisi Mungu ahesabu kama tunavyohesabu sisi.
Zile ni namba tu. Uzee ni ule utu na uwezo wa kufanya jamii ikatambua yale mazuri, yale mema yaliyotoka kwa Mungu. Kwa hiyo uzee ni hekima, uzee ni busara, uzee ni baraka. Sasa karama ni zawadi kutoka kwa Mungu. Huyu amepewa karama ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, na waona wamekaa kule, wengine Legio Maria, wengine chama kingine cha karama Legionaries, ndio Legio Maria au Charismatic, wengine tena tutaje simpo huku sorry ukelele Rosari hai, Rosari hai. Sasa hizi zote ni karama. Si vibaya tukatafakari tukamwambia Mungu asante kwa kunipa karama ya chama hiki. Kule tunakosimamia familia zetu, jumuiya zetu, parokia zetu, kuwe na kielelezo hai cha imani. Kwa yale mavazi tu haitoshi, lakini kama chama kilichotokana na karama Mungu aliweka ndani yangu, ninafanya ili kwa kumtukuza Mungu zaidi. Wana karama charismatic, tufanye yale yanayompendeza Mungu na yanakubalika na kanisa. Wanakarama walikuwa na semina yao. Sasa makosa Charismatic Katoliki kwa mfano, ni lazima ijue ni Charismatic Katoliki tofauti na makanisa mengine ya ulokole nini nini, kwa sababu kuna mipaka yake. Sasa kule Karatu, nikiwa padre kijana kabisa, nilivyohudhuria hiyo semina, nikaona wale wanaotoa semina wanawekea watu mikono na mmoja akabariki maji. Sifa na utukufu wa nani? Hapana, sio wa Mungu. Kwa sifa na utukufu wa nani? Wa kwao. Ndio sababu askofu alipolisikia hilo alisema chama cha wanakarama hao kitasimamiwa na paroko na mipaka ni pale pale parokiani, hakuna tena la kukusanyika. Ikaleta shida sana, lakini kwa ajili ya wachache wasiojua maana ya karama Mungu aliweka ndani, wakaharibu taratibu. Sasa tunapokusanyika hivi ni kwamba askofu mkuu anatambua jimboni umuhimu wa vyama hivi. Sasa tunatakiwa tuishi zile karama. Nani anaruhusiwa kubariki maji? Nani? Ndio padre au shemasi. Sasa mkifanya hivyo na sisi tutafanya nini? Maji ubariki na mimi nibariki, na wewe umeenda ukaoa, mimi niko huku. Sasa nani atafanya? Karama ni zawadi, sio kwenda nao. Karama yangu kama ya upadri, kama sakramenti, nina mipaka yangu na wewe una mipaka yako. Uongo kweli? Kwa hiyo lazima tuheshimu ile mipaka ili kanisa sifa na utukufu umwendee nani? Mungu. Kwa hiyo ilipotokea kule likaja likasahihishwa, wale wakakutwa wale waliokuwa wanashiriki hata sio Wakatoliki. Ndio maana inaitwa Charismatic Katoliki. Sasa unapoleta huko ambao sio Wakatoliki, wanatuharibia karama zetu, wanaharibu utaratibu wetu. Ndio mwanzo wa kuanza kuanguka kwa vyama hivi ambavyo ni vya karama. Hilo nimetoa mfano ambao ulikuwa hai.
Lakini tuende kwenye yale mazuri. Tofauti na hayo, bado ni chama ambacho ulicho nacho ni cha sala, sala kwanza, sala kwanza. Alafu sasa tunapokuja kumshukuru Mungu, tunamshukuru kwa ajili ya kutegemeza jimbo kama tunavyokuja leo hapa. Ila karama Mungu aliweka ndani yetu isichafuliwe, isichafuliwe na wale ambao baadhi hawaelewi na baadhi wanaelewa. Wale wanaoelewa tusisitize, tusisitize ili umaana wa vyama vya karama usipotee, kwa sababu tunavyoendelea kuyaishi haya ambayo ni ya Kristo mwenyewe, ndio maana sasa hata kanisa la mwanzo kuanzia na Kristo mwenyewe, yeye alitoa zaka. Na hapa tumekuja kutoa ni kama zaka yetu kwa jimbo, kwa njia ya chama hicho ambacho tunakiishi. Sasa kama Yesu alitoa, sisi ni muhimu kutoa pia. Halo, si muhimu kutoa? Usikiogope ni kidogo sana, lakini kiwe pia sio kidogo vile, si ndio jamani? Sikisoma kidogo mpaka sasa Father amesema hata kikiwa kidogo ni sawa tu. Kiwe na heshima, kiwe na ladha, kiwe ni baba askofu amekaa hapa, ningepiga umbea zaidi, lakini ngoja niseme tu kinitoke. Mimi ambacho najua kuna ukarimu mwingi, ukarimu sio mwingi sana, lakini kinapopungua sana akinogi, akiwa tena ukarimu unakuwa tu ni change. Nilienda kule Dar es Salaam nikaadhimisha misa pale Mbezi Beach, St. Gaspar, Mtakatifu Gaspari Buffalo, kama wale wanaokwenda huko Dar. Nikaongelea kwamba nafanya kazi Jimbo Kuu la Mwanza, na kumbe kule ndani kuna Wakristo wa parokia ya Nyasaka wako kule wa kwenye hiyo misa. Nikasema hapo, nikasema ninyi watu wa Gaspari walikuwa wanatangaza mapato waliopata ya ukarimu kama tunaofanya hapa. Hiyo St. Gaspar ilitoa hela nyingi sana. Sasa mimi nikatumia ile fursa nikasengenya parokia yangu nikijua hawapo na hawatajua wale, nikamwambia kwanza sadaka yao wakitangaza wale ni, nikamwambia nyinyi huku mmebarikiwa sana, afu mnalalamika pesa ngumu, pesa ngumu. Kaambia sisi kule tumezoea kupokea pokea elfu elfu, 2,000, hiyo 500, ndio sadaka yetu. Sijui kwa nini imelengwa tu hapo. 5,000 na 10,000 ni chache sana. Si kwamba sio fedha wala sio ukarimu, lakini ni kwamba tumejijengea hivyo kwamba sadaka ni lazima iwe 1,000. Yaani tumeijenga hivyo kwenye akili zetu na kwa watoto. Hata Mungu akitubariki 1,000, Mungu asipotubariki inazidi kushuka. Sasa mimi nikawaambia kule kwangu ndio hivyo. Baada ya misa wakanifuata, Father, tumekusikia unatusema. Nikasema niishie wapi? Huko huko Dar es Salaam. Mimi ukienda kusema huko nakukana, ulikuwa unatafuta nini huko? Baadaye nikamwambia, lakini kwani ni uongo? Kwani ni uongo? Si mimi naona kule parokiani au nikienda misa ya jumuiya, kati wa sadaka mtu anaenda kuomba kwanza change, hata kama amebarikiwa. Mpe Mungu na Mungu atafanya nini? Atakurudishia kwa mpango wake. Lakini kama una chakula kabisa, mimi nawaambia kweli, kama kule nyumbani hamna chakula kabisa, usitoe. Chukua ile hela akafanya nini? Kama unaamini 1,000 itatosha chakula, kanunua kule nyumbani nayo chakula. Nikawaambia cha mwisho, na ninaungama dhambi zangu kwa namna hiyo, Baba Askofu. Sasa nilisema wazi hapo. Cha mwisho nikawaambia watoto, wale watoto tuna misa watoto sisi. Misa ya tatu kwetu ni watoto tu na kanisa linajaa. Sasa hamna misa ngumu kuhubiri kama ya watoto. Ni ngumu, unafikiri kuhubiria mtoto ni rahisi? Hapana, mpaka utafute kinyimbo kinachoendana nao, Uvunjevunje Injili huwezi kuwapelekea ilivyo. Sasa nikawaambia na watoto wamejifunza, yaani hata wakipewa hela lazima akatafute chenji ya chengele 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 chengele, unajua nini ile inapiga kelele chengele hiyo. Sasa nikauliza watoto, nani amepewa hela sadaka leo? Wakanyosha wote, wengi sana. Alafu mmoja akasema nimepewa 1000 nikaambiwa ni change, nitoa hapo shilingi 100 na 900 nirudishe nyumbani. Huu sasa ukarimu tutamfundisha mtoto atakuja kuwa mkubwa awe mkarimu kweli kweli. 100 tutakwenda. Halo, 100 tutakwenda, hata kama Yesu asema kaangalia kule kwenye samaki, ile utakayoikuta huko ndio ya kwangu, si ndio? Ndio au hapana? Sasa kama ile shekeli ilikuwa kubwa au ndogo, yeye alitoa ilivyo. Na sisi kwenye ukarimu wetu wa kumpa Mungu, hebu tumpe ambayo ina ladha. Kile kizuri, mpe kile kizuri na Mungu atakupa kizuri. Tukimpa kile kibaya, hii hatatupa mabaya, atatupokea kwa sababu ni Mungu wa wenye baridi, ni Mungu wa kwenye joto, ni Mungu ambao wasiompa anawapenda bado. Lakini tumwombe atupe ukarimu huo katika uzee wetu, kwa sababu mimi nimeishi maisha ya imani hii zaidi kuliko wengine ambao ni wazee, labda hamna waliotangulia kwa Mungu, asante Mungu. Lakini wazee ndio wale ambao kama ni heshima ya imani imejengwa juu yao, kwa sababu wameyaona, wanayaishi na wataki lolote lipindepinde. Kwa hiyo basi, wapendwa wa Mungu, tunaposali pamoja, tunapofanya siku hii ya ukarimu, tunawashukuru sana kwanza kwa ujio wenu. Pili, tunamshukuru Mungu anayeendelea kuweka uhai ndani yetu. Tatu, tunamshukuru Mungu zaidi kwa imani ambayo umeendelea kuidumisha hata kama wengine ni wagonjwa au ni wazee katika umri wanashindwa kutembea. Na pia mwisho, kudumu katika hicho chama cha karama. Hayo ni ya kumsifu Mungu sana, kwa sababu huko ndiko ule ukuu wa Mungu unaonekana kama Ezekieli alivyotukumbusha ile somo la kwanza. Na kabisa kabisa, kama ni kumshukuru Mungu na zawadi, hayo ndio tunamrudishia kwa karama zetu alizotupa. Tunasema sasa, na hiki kilichobarikiwa nacho kiende kikategemeze jimbo, Baba Askofu Mkuu hicho, na leo naamini ndicho kilichowaleta hapa kuja kumkabidhi. Basi tuwaombee baraka za Mwenyezi Mungu, tuwaombee neema, tuwaombee afya njema. Mungu wa ukarimu aendelee kuwakirimia kwa yale yote, na tukiishi tuishi katika Kristo, hata tukifa tufe katika nani? Kristo. Sifa na utukufu vimrudie Mungu mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame, tuungame imani yetu na sadiki kwa Mungu mmoja,
Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana
na visivyoonekana, na sadiki kwa Bwana mmoja
Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa
Mtolee sasa Bwana maombi na sala zetu, tukimwomba atutimizie na kutubariki.
Tunaliombea kanisa, Baba Mtakatifu na wasaidizi wake wote. Mungu awajalie kuliongoza kanisa kwa kadri ya mapenzi ya Mungu. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
tunaiombea nchi yetu ya Tanzania iwe na amani. Tunaombea chaguzi zinazotarajiwa kufanyika kupata viongozi. Mungu atujalie kupata viongozi watakaoiongoza taifa letu kwa haki na amani. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Wazee wa Mtakatifu Agustino wanamshukuru Mungu kwa kuwalinda hadi kufikia uzee walio nao. Wanaziombea parokia zote zieneze utume wa Mtakatifu Agustino, na wanaombea vijana wote wajiepushe na vishawishi, bali wamtumikie Mungu katika maisha yao. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Mungu Baba, tunaombea vyama vyote vya kitume. E Mungu, vijalie viweze kutenda karama zao kwa uaminifu, kwa sifa na utukufu wa jina lako. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunaziombea familia zote zijaliwe afya ya roho na mwili, na tunaombea marehemu wote wapate pumziko la amani. Mungu awajalie furaha walioitumainia katika maisha yao. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako. Jalieni haya tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen. Sadaka yangu kwako Ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri.
Wapendwa wa Mungu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, uwe radhi kuvipokea vipaji vya kanisa lako ulivyotujalia kwa huruma yako tupate kukutolea, nawe kwa uweza wako unavifanya vigeuke kuwa sakramenti ya wokovu kwa ajili yetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, e Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo, neno wako ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote. Ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili angamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja.
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu, Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu, Mungu wa majeshi. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako, zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana, juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana, anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana, juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Renatus na waklero wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachia, ni amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako.
Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani. Utujalie
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wote walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Tuombe. Ee Bwana, sakramenti yako tuliyoipokea ituokoe na ituimarishe katika nuru ya ukweli wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi tupate baraka ndipo tuelekee kuiomba. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.